William Samoei Ruto alipewa power to protect we the citizen. Hakupewa power ya kupiga biashara na sisi. Sioni venye William Samoei Ruto, kama sisi wa Kenya hatuna Ebola, si ndio? Lakini William Samoei Ruto himself want to impose us kwa Ebola. Huyo mwami angekuwa hakika anapenda Kenya, angeweza kusema kana kwamba ati quarantine ikuwe Kenya. Wakati ya corona mlienda kujengewa quarantine US. Quarantine ilikuwa kwa nyumba yako mwenyewe, si ndio? Lakini saa hizi juu amepigwa simu moja na Trump, anapiga magoti. Huyu William Samoei Ruto, wakati ule deputy alikuwa deputy wa Biden, alikuja nje ya Kenya, aliweza kuamrisha kana kwamba Africans tuoane wanaume kwa mwanaume, si ndio? Na Ruto mwenyewe akakubali. Ati saa hizi ungekuwa unaoa jamaa mwenzako. So lazima tuulize William Samoei Ruto, for how many times we Kenyans will be colonized by the US? Tutapitia hiyo mchakato hadi lini? William Samoei Ruto is a president of Kenya, lazima uonyeshe upresident yako. Na mimi nashangaa wangwana akisema ati koti hakuna kitu itafanya. Kama koti haitafanya jambo, inamaanisha William Samoei Ruto doesn't apply the rule of the law. Sisi tunajua kana kwamba koti ikisema ni mbaya, inakuwa ni mbaya. Lakini wewe muungwana na akili zako timamu, unakuja unasema hakuna kitu tutafanya, tutaenda kwa barabara basi. Akijaribu ajenge, tutaenda kwa barabara. Na nataka nimwambie hivi, kama haogopi hiyo Ebola, angejenga hapo State House ndani. Hapo kuna security sawa sawa. Ndio? Mbona anaenda kutujengea mahali watu wata interact na wengine? Sasa lazima tuulize hii serikali, how many bodies do you want? Nyinyi mnataka Wakenya wenye wamekufa wangapi jameni? Juu tunajua ile ugonjwa ni mbaya, kama homa peke yake inatuua, homa. Sasa Ebola ikikupata, ndugu yangu. Sasa tukienda hapa mbele wangwana 2027, venye William Samoei Ruto alisema atangoja uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Kwani Mwenyezi Mungu anaweza kubali Ruto arudi? Wangwana, mimi najua Mwenyezi Mungu alipea William Samoei Ruto the chance to rule the nation, lakini yeye mwenyewe ameonyesha Mungu yeye ni muuaji, na Mungu hawezi endelea watoto wake wakiuliwa, si ndio? Sasa 2027 William Samoei Ruto, ule Mungu ulidanganya 2022 amechanuka, amechanuka kupitia sisi. So 2027 ni mbaya, na sisi tunamuombea maisha mazuri, akuwe na afya mzuri, tupeleke ile barabara hadi Sugoi. Nyinyi ndugu yenyu aliambiwa atapelekwa bila kujua, alienda. Saa hizi mnasapoti mahali ndugu yenyu alisafirishwa kabisa. Alituambia sisi tulikuwa tunapenda Raila Amolo Odinga, akatuambia vizuri kabisa, huyu jamaa nitapeleka yeye bila kujua. Sisi tunataka tuambie William Samoei Ruto, 2027, be the vote of Kenyan, tutakupeleka Sugoi ukijua.